Morning, wherever you are. This is Pastor Ezekiel Olunga Dati, welcoming you to the teachings of today. Please let me know wherever you are. If you're watching me, please, I'd like to know wherever you are so that we may be together. And I believe that God will bless you in Jesus' name. Thank you, Jesus. Hakuna aliye kama wewe, Mungu wangu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wherever you are, I would like to know wherever you are. If you are together, that you may follow me. The teaching of today. Thank you, Brother David. God bless you for watching. Mungu akaweze kubariki David. Natumai kwamba uko mzima. Ninashukuru kwa kuwa na mimi asubuhi ya leo. God bless you, David Kamai. Mungu anakupenda sana. Unatazama ukiwa wapi? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kama unatazama, ningependa ukaweze geuka nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ni ya 6. Wafalme wa Pili sura yake ni ya 6, the book of 2 Kings chapter number 6. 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 Wafalme wa Pili sura yake ni ya 6. Hallelujah. 2 Kings chapter number 6. 2 Kings chapter number 6. Kichwa cha ujumbe ni Recovery of the Axe Head. I read in English: one day, the group of the prophets that Elisha was in charge of complained to him, "The place where we live is too small. Give us permission to go to the Jordan and cut down some trees so that we can build a place to live." "All right," Elisha answered. One of them urged him to go with them. He agreed. And they set out together. When they arrived at the Jordan, they began to work. As one of them was cutting down a tree, suddenly his iron axe head fell in the water. "What shall I do, sir?" He explained to Elisha. It was borrowed axe. It was a borrowed axe. "Where did it fall?" Elisha asked. The man showed him the place, and Elisha cut off a stick, threw it in the water, and made the axe head float. Verse number 7, "Take it out," he ordered, and the man bent down and picked it up. Apostle Samuel Mwangi, God bless you for watching. God bless you for watching, my friend. God bless you for watching. The title today is Recovery of the Stolen, the Recovery of the Axe Head. Urejesho wa shoka. Urejesho wa shoka. Hallelujah. Thank you, Jesus. Recovery of the stolen, the fallen, the axe head. Recovery of the axe head. Praise the name of the living God. Recovery of the axe head. Biblia inaniambia kwamba wana wa manabii wakawa wameona mahali ambapo wanaishi ni padogo, lakini nashukuru walikuwa na nabii. Wakauliza ruhusa ili kwamba waende wakate miti ili kwamba ziwasaidie kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya upanuzi.
I want to tell us even this morning that we have our strength. By our strength, it has limits. Wakati ambapo umejaribu kwa uwezo wako na mambo imefika mwisho na haujafika hatima penye unahitaji, nataka nikaweze kuambia kwamba kunalo suluhisho. Waliomba shoka, lakini walipokuwa wanakata miti jambo lilitendeka, maana shoka ilikuwa pale ili kwamba ikaweze kuwasaidia, lakini sasa shoka imeanguka kwa maji. Shoka inaweza kuwa ile nguvu ama uwezo ambao kwamba unakusaidia kwa ajili ya kuendelea kwa maisha yako ama katika ufanisi. It helps you in the development of moving forward, progress of your life. But it comes a time whereby that thing that used to help you, it is no more. What will you do? You reach the end of the road and there is no other help. What will you do? Msemo wa Kiswahili nasema kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. You need to do something or else you just go angry. Praise the Lord. Shoka ilipoanguka kwa maji, maana maji inasimamia shida, maji inasimamia matatizo, magonjwa, pingamizi, madeni, uadui wa kila namna. Maji yalikuwa yamemeza kila ambacho kwamba kilikuwa kiwasaidia wana wa manabii. But I thank God when there was a need for them to seek direction, they returned back to the prophet Elisha. They came unto him and told him, the axe head has fallen into the water. And the prophet of the Lord asked, where has the axe fallen? Ni wapi ambapo hiyo shoka imeangukia? My brother and my sister, there is a solution. The prophet of the Lord knew the solution where it will come from. The solution came from somebody. Hallelujah. Biblia inasema kwamba basi naye Elisha akaweza kuchukua kijiti na akatupa katika yale maji. That wood, that tree represents Christ. Inasimamia Yesu. Inasimamia Yesu. Wakati ambapo kuna shida, ni vyema ukaweze kutambua kwamba suluhisho ni Yesu. I came to speak unto you this day, whatever kind of predicament, whatever kind of problem that you are facing, I want you to know that the solution is Jesus. Praise the Lord. The solution is Jesus. May you have faith. Put your trust in the Lord even this morning, and the Lord will do something in your life. The Bible says, and verse number 6, where did it fall? Elisha asked. The man showed him the place, and Elisha cut off a stick, threw it into the water, and made the axe head float. Praise the Lord. Ninatangaza siku ya leo, chochote ambacho kwamba kilikuwa kimezama, natangaza kwa jina la Yesu, kitarejea katika jina la Yesu. I am speaking to somebody that is critically sick. I declare unto your life, receive your healing in Jesus' name. I declare unto somebody, you are a job has a problem. I declare unto you, may the work of the Lord go ahead, may the Spirit of the Lord go ahead of you, and your work be well in Jesus' name. Natangaza kwa wale ambao kwamba kazi zao zimekuwa na shida na unafikiria kwamba hiyo kazi inaenda kuisha, ninatangaza urejesho. And let the word which is Jesus Christ do something that that axe float in Jesus' name. Chochote ambacho kwamba kimekuwa chini, ninatangaza urejesho wa kiajabu. I declare and I speak unto your life. I am speaking even the nation of Kenya, and that this is the year and the months, the years, and the months that are ahead, the months of campaign, and you don't know what to do. You don't know what will happen. I declare unto you, the word which is Jesus is in control in Jesus' name. Hallelujah. Now I want to speak to somebody. Maybe you are sick there. You have a specific problem and you say, Pastor, may you pray for me? I want you that you may raise your faith because I want to present Jesus unto you, which is the word. Ile kijiti ambacho kwamba kilitupwa katika maji, kilitupwa katika maji mahali penye Ile shoka ilikuwa imeangukia, shoka ikatoka chini ikaweza kuja juu. And you, because Elisha said, Elisha akauliza ni wapi ambapo kwamba shoka iliangukia? Manabii wakaweza kuonyesha pale shoka iliangukia. Na wewe ukitaka Mungu akaweze kudhihirika katika maisha yako, unapoenda mbele za Bwana katika maombi, ni vyema ukaweze kueleza shida na lile hitaji lako mbele za Bwana. Usianze kuleta story nyingi. Je, unajua that story of that man ambaye kwamba alikuwa katika kisima ile that dimbwi ile bwawa for 38 good years. Jesus comes into the scene na akamuuliza swali kwamba wataka kuwa sawa. Huyu mtu anaanza stori zingine, ni kwamba kila mwaka hapa mahali watu wanakuja wakiwa na mahitaji mbalimbali, alafu yale mahitaji malaika anatoka mbinguni anashuka chini kutibua yale maji. Yule wa kwanza kwa kutibua kutumbukizwa katika ile maji, shida zake zote zinaisha, lakini mimi sina mto. Hilo sio jibu ambalo Yesu alitaka. Je, wataka kuwa sawa? Angesema kwamba yes, ndio nataka. Kwa hivyo katika maisha yako, don't look at the circumstances and the situation that you are in, whatever you are facing in. But what you need to do is to give a direction. Elekeza mahali ambapo ile shoka imeanguka. Elekeza mahali ambapo ile hitaji unataka Mungu akaweze kutendea. And by faith all things will work out in Jesus' name. Kile ambacho nasema ni kwamba the power of God in the name of Jesus ilisababisha the gravity. Yesu hakuweza kuobey the gravity alipotembea juu ya maji. That gravitational force, alitembea juu ya maji. Jinsi vile wewe na mimi naelewa kwamba mwanadamu wa kawaida hawezi tembea juu ya maji, utazama. Vile vile naye shoka, wakati kijiti kiliweza kurushwa mahali ambapo shoka iliangukia, ile shoka badala ya kuwa pale chini iliinuliwa na ikawa juu. Kwa hivyo nataka nikaweze kuelezea siku ya leo, as the day begins, and I know wherever you are, wherever you are watching, as the day begins, I don't know the time where you are, but I want to tell you, it is good for you to trust in the Lord Jesus, because Jesus is that wood. Jesus is that piece of tree. Ile mti ambao kwamba ilirushwa katika maji na muujiza ukatendeka. Mwamini Yesu siku ya leo. Mwamini Yesu katika maisha yako. Wale ambao wanaenda makanisani, ni vyema kwamba unapoenda kanisani, don't switch your minds katika mashida zako kule, katika ile hali ya kushindwa, lakini ni vyema ukaweze that you may focus your eyes on Jesus, and the Lord will do something in your life in Jesus' name. Praise the Lord. Now I want to pray with you. Whatever kind of need that you have, just believe as I pray with you. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, I commit my viewer before you, whatever kind of need, whatever kind of problem that they have. I speak the power of the Lord Jesus to manifest in their lives. Whatever that was lost, I declare recovery in Jesus' name. If there is that job that you lost, I speak, may recover in the name of Jesus. I declare recovery of your health in Jesus' name. Recovery of your marriage in Jesus' name. Recovery of everything that you lost in Jesus' name. I declare new hope in your life. I declare miracles, signs and wonders in your life. That you are going to have a testimony where there has been an impossibility. I declare possibility in the name of Jesus Christ of Nazareth. Na kama wewe uko karibu, ninakukaribisha katika ibada yetu siku ya leo. I'm Pastor Ezekiel, End Time Revelation Church, Kangemi. The main church is in Kangemi, Sodom. And the Lord will bless you so very much. And I want to tell you that you are living in the end times. May you live the life that is worthy, pleasing the Lord, knowing that you are in the end times and Christ is around the corner. Make your ways, live a life that is pleasing unto the Lord, And when you have that kind of desire, I am telling you that surely the Lord will not forsake you. He will open your spiritual eyes and your spiritual ears. He will hold your hand and direct your steps, and you are protected. Otherwise, shalom, shalom. May the Lord bless you. May the Lord favor you. May the Lord see you through in every situation. In the name of Jesus Christ of Nazareth. God bless you. Thank you, my daughter Caroline C.K. Kariuki. God bless you for watching. God bless you for watching. Shalom, shalom. Bye bye.